Asipoteze thamani kwa sababu ya opportunities. Unajua sometimes watu wanaona kuandikia wasanii wakubwa ni kama opportunities. Lakini je, hiyo ngoma ukiimba wewe kama unavyosema inaweza kukufikisha sehemu, umeelewa? Na sometimes kitu kibaya zaidi huwa hawakubali kama wameandikiwa, lakini pia hawakubali watu tulipa vizuri na vitu kama hivyo. Na ndio maana pia hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya mimi nimeacha kuandika. Niliacha kuandika muda kidogo kwa sababu nilikuwa sioni faida ya kuandika, kuandikia watu nyimbo na vitu kama hivyo. Watu wanapata kikubwa, lakini wanapata kidogo zaidi, sio kidogo, kidogo zaidi, umeelewa?
Una zaidi.
Kwa hiyo mimi nachofikiri wakomae, wafocus na muziki wao. Haya mambo ya kuandika itafika wakati time sasa watu wataona kama kuna thamani, industry itakuwa East Africa, watu watajua maana ya nini masongwriter wanamaanisha nini. Yeah, kwa hiyo ifike time mtu anaandika tu hata haimbi, umeelewa? Lakini sasa hivi lazima uwe unaandika, uwe unaimba pia ili upate vyote viwili. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naweza kusema, kama una focus na muziki wako, focus. Haya mambo ya kuandika yanaweza kukudisappoint afu ukajisikia vibaya, lakini pia kama unataka kuandika au uko sawa, it's okay.
At your level sasa hivi pale umefika, bado wasanii wanakufuata kwambia naomba uniandikie?
Yeah, kuna watu wananifuata wanataka niwaandikie. Lakini mimi nimetangaza muda mrefu sana kama nimeacha. Lakini sasa kwa sababu ya hizi ngoma zinafanya vizuri, kwa hiyo mtu anakuwa interest anataka nimwandikie. Lakini naambia hapana, sasa hivi siandiki.
Kwa hivyo siku hizi huandiki mtu?
Siandiki kabisa.
Ala. Hata ukapiga mkwanja mzuri.
Hapana, siandiki.
Unasema kuliko kuandikia mtu ambaye
Muziki una pesa nyingi sana. Sasa acha nijiandikie mwenyewe.
kwa hivyo ni uamuzi.
Na pia muda ubize, una focus sana na muziki wangu. Kwa hiyo kukaa tena kuanza kumwandikia mtu mwingine inakula muda sana.
Aha. Kwa hivyo baada ya kutoa kazi kadhaa ukaona kwamba mimi naandikia watu sifanikiwi, na wewe ukasema acha mimi pia nijipe.
Ile nijiandikia,
Niingie pale basi.
Aha.
nipo hapo nipoanza kufocus na mangoma yangu sasa, na nikaona kweli kuna nafasi naipata, na bahati nzuri kweli sasa hivi niko naenda mataifa tofauti kwa sababu ya huo muziki wangu.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo hope ipo kwamba inawezekana.
Yeah. Kabisa inawezekana hata hao wengine ambao wako mtaani wanaamini wanaweza kuandikia watu, watoe tu hizo ngoma, lakini pia kama wanataka kuwaandikia, wana malengo, wana future yao ambao wanaiwaza, wana jinsi ambavyo wanawaza watapitia hapa, wataenda hapa.
Aha. Aha. Ah. Kweli.
Kwa sababu pia ukiacha na kwamba utapata pesa, lakini pia inaweza kukupa jina and then ukapata pesa.
Ni kweli. Aha.
Lakini mimi napenda hela sana ndio maana.
Najua
Hakuna mtu apendi hela.
ndani ya pendi dola.
Nani apendi hela?
Najua kuna wale ambao uliambia kwamba uandiki na ukiambia kwamba uandiki tena nyimbo wana mind, wana jam sana.
Yes.
Experience unapata wanakuchukuliaje ama hawakuoni kwamba unaringa ama wakakuwa wakakususa?
Yes, mara nyingi huwa anaona mimi naringa, na kwa the way nilivyo mtu anaweza kaona mapema sana, ah, huyu anaringa na vipi, au sometimes sio tu kukataa. Kuna wakati fulani nilikuwa nataja tu hata bei, watu wanakuwa wananichukia kuanzia hapo. Nikitaja tu bei watu wananichukia kuanzia hapo, umeona? Lakini bahati nzuri mimi na focus na muziki. Yeah, si.
Bei yako ni gani?
Yeah.
Ulikuwa unachaji shilingi ngapi ya mwisho?
Wakati huo ilikuwa ni milioni ya Tanzania, sijui kuna shilingi ngapi.
USD?
Dola 500 I think.
Dollars.
Yeah.
Oh. Oh.
Ilikuwa pesa ndogo tu kwa yani wananikasirikia.
Ukiambia mtu hivyo anakuambia hapana. Kama hiyo ni more than 50K ya Kenya, zaidi ya shilingi 50,000 ya Kenya.
Yeah. Yeah, ilikuwa hela ndogo sana, lakini kwa wakati huo sisi na mimi nilikuwa naona sasa nikipata hiyo nitakuwa sawa.
Kidogo sana. Mm.
Ah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ndo kama nilivyosema, nimejaribu tu kufocus haya mambo ya watu wengine itabidi wapambane.
Okay. Ah. Msanii gani wa Kenya unaona anaandika vizuri?
Msanii anaandika vizuri Kenya.
Mm.
Nimesikia pia Nadia anajiandikia mwenyewe, anaandika vizuri.
Aha. Ngoma yake gani?
Hata ile aliimba na Mario, nilisikia ameandika hivyo.
Aha.